Waumini wote anayesikia tangazo hili amwambie na mwingine kwamba Pemba kutafanyika ijtimaa ya kimataifa itakayofanyika mwezi wa pili kuanzia tarehe 2, 3 mpaka 4. Nyote mnaombwa kuhudhuria kushiriki ibada hiyo kikamilifu bila kukosa. Mkurugenzi wa dawa na tablighi ndugu yetu Sheikh Arif Suria anatualika ijtimaa hiyo tuweze kuhudhuria, na kwa barua rasmi ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali, ijtimaa itafanyika Pemba. La pili ni tambii au kuchukua tahadhari. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, mama yetu Mama Rosemary Sitaki Senyamule, kuwa na kikao na viongozi wa dini kuzungumzia changamoto na mambo mbalimbali yanayohusu mkoa wa Dodoma. Miongoni mwa mambo ambayo ametutaka kama viongozi wa dini basi tuwafikishieni ni kuchukua tahadhari kutokana na ugonjwa wa kipindupindu. Ugonjwa wa kipindupindu ambao upo karibu zaidi kunyemelea mkoa wetu wa Dodoma. Kwa hivyo tunajua maradhi anayoleta Mungu, lakini Mwenyezi Mungu huyo huyo ametuambia tuchukue tahadhari aliposema, ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu kuweni makini na mambo ambayo yataweza kukusababishieni maangamivu ikiwepo maradhi. Kwa hiyo ugonjwa wa kipindupindu unataka ili kuepuka, kwanza kumwomba Mungu, lakini pili zaidi kuwa wasafi katika nyumba zetu, vyoo vyetu, vitu vyetu, hata vile vyakula vyetu pia tunavyovitumia viwe safi, na hata wale wafanye biashara ya vyakula au matunda na mambo mbalimbali wahakikishe biashara zao wanaziweka katika sehemu bora nzuri iliyokuwa safi, kuepukana na hivi viashiria vya maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu. Lakini lingine, sasa hivi tumeingia mwaka 2024, ni mwaka pia kielimu wa masomo. Tujiulize, je, mimi na wewe tayari watoto wetu wameshakwenda shuleni? Wamekwisha ripoti shuleni? Elimu ndiyo dini. Falsafa kubwa ya Uislamu na kauli mbiu kubwa aliyoanzwa nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kauli mbiu ya elimu kulikoni kitu kingine. Kwa hivyo mimi na wewe katika muhula huu wa mwaka wa masomo kwa watoto wetu wanaosoma shule za msingi au kindagate au sekondari au chuo au tumekwisha kuhakikisha hawa watoto wetu, je, bado tunawafuga nyumbani au tunawalea kwa kuwapeleka shuleni? Hayo ndio matangazo. Swali majibu tutajijibu sisi wenyewe baadaye. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma rabbana taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana wa tawbatana ya ilaha al-awwalina wal akhirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Na lingine, tusisahau kujitolea sadaka zetu huko mbele tunapotoka kwa ajili ya kusaidia msikiti wetu na kuendelea kuswali mahala palipokuwa safi.